أشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Kabla ya kuendelea darasa yetu ya leo ya Ahkaamul Janaaiz, yamekuja masuala mawili matatu yanayohusiana na maudhui hii. Muulizaji wa kwanza anauliza kwa kusema hivi: sheria ya kusimama wakati jeneza linapopitishwa imefutwa. Je, kusimama huko wakati linapopita tu au hata kule kaburini? Nachukulia kwamba muulizaji amekuja darasani katika siku za karibuni sana. Nachukulia hivyo kwa sababu maudhui hii tumeizungumza mara nyingi, na hata tulipokuwa tunaondokea katika kiini cha maudhui kuhusu kufutwa kwa hukumu ya kusimama wakati jeneza linapita, basi tulisema hivi, tulisema walqiyamu laha mansukhun wa huwa ala naw'ain, hukumu ya kusimama imefutwa na kusimama huko kuko katika namna mbili. Tulisema alifun, kusimama kwa kwanza, qiyamul jalisi idha murrat bih, ni kisimamo cha yule mtu aliyekuwa katika kitako pindi jeneza linapopitishwa. Hicho kisimamo cha kwanza. Na kisimamo cha pili tukasema baun wa qiyamul mushayyi', na kisimamo cha mshindikizaji wa hilo jeneza, almushayyi' laha inda intihaiha, wakati wa kumalizika kwake ile jeneza, ila alqabri, pale kwenye kaburi, hatta tudaa, mpaka liwekwe chini, ala al-ardhi, kwenye ardhi. Hiyo ndiyo hali tunayozungumza katika darasa iliyopita, tumeizungumza kwa siku nyingi, lakini nachukulia muulizaji alikuwa hayupo wakati huo, ndio maana ikawa labda hakufahamu au hakusikia hilo, au kama alikuwepo basi labda pengine mambo yalimpita, labda usingizi ilipelekwa ilikuja ghafla ilichukua, au pengine alikuwa yupo kiwiliwili lakini akili ilikuwa haipo. Lakini hii hali ndio tulizungumza mwanzo. Kwa hivyo ni kusimama kulikofutwa katika hali zote mbili, linapopitishwa pahala wewe umekaa, na hata baada ya kufika pale kaburini. Bwana Mtume imekuja katika hadithi, alikaa kitako na masahaba akawaashiria kae kitako pale kaburini wakati jeneza maiti bado hajamaliza kuzikwa, akatoa mawaidha pale Mtume kuhusiana na mambo ya mauti. Swala lake la pili anauliza hivi: wakati watu wamo ndani ya kaburi wanazika, je, ile kufunikwa shuka kulizingia lile kaburi ni lazima? Na swala hili vile vile liliwahi kuja hapa darasani nikalijibu, lakini labda muulizaji atakuwa ni mtu ambaye ndio kwanza Amefika darasani siku mbili hizi, au wakati ilipokuwa amezungumza habari hiyo alikuwa hayupo pengine. Tukasema ya kwamba kufunika shuka wakati maiti anazikwa si kitu ambacho kimekuja katika sheria, bali huenda hao waliofanya hivyo wametumia rai, na huenda rai hizo zikawa zina maana au ikawa ni upuuzi mtupu. Rai yao ni kwamba wanamsitiri yule maiti, pengine atakuwa na aibu fulani, hawakutaka aionekane aibu ile, waione waliokosika mle ndani tu peke yao. Na aghlabu maiti huwa anazikwa na ile timu yake ya watu waliomkosa sana. Kwa hivyo aibu ile itakuwa nayo wao wameistiri wenyewe, hawakupendelea mtu mwingine awe anaona wapi kavimba, wapi kavuja damu, wapi kafanya hivi, wapi kafanya, hakutaka waone. Ilikuwa ni hiyo, ni kusitiri hali ya maiti. Na wengine wanauliza, je, na ile kupepewa pepewa ile shuka yenyewe kutikisa tikiswa, nini hali yake? Ile kupepewa kwa kuwa shimoni mle ni katika nafasi ambayo ndogo wakati ule, na wameingia watu watano takriban, kutarajiwa kwamba mna joto jingi sana kiasi ambacho waliomo ndani wanataharaki nafsi zao. Basi ile kutikiswa tikiswa nguo ni kupatiwa pumzi, ni kupatiwa hewa angalau. Lakini binafsi ya kuwekwa shuka pale kufunikwa si kitu ambacho kipo katika sheria. Kwa hivyo jawabu ni kwamba si lazima. Swala lake jingine nauliza, je, kuomba dua pale kaburini baada ya maiti kuzikwa inasihi? Jawabu ni kwamba wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa tuko katika maudhui ya kufutwa kwa hukumu ya kisimamo wakati jeneza linapita au maiti anazikwa, najibu vile vile masuala haya kwa kuwa kidogo yametiwa ndani ya karatasi moja, ingawa mengine yako nje ya maudhui. Swala hili litakuja jawabu yake na mlango wake maalum, nini kifanyike baada ya mauti kuzikwa. Ilikuwa niliache kwa hakika, kwa sababu liko nje ya maudhui, halijafikia wakati wake bado, lakini muulizaji ametumia ujanja maalum, ametia suala ndani ya maudhui moja tu, halafu nyingine nje ya maudhui. Hii kuomba dua baada ya maiti kuzikwa sio tunayoizungumza hivi sasa, na itakuja wakati wake, lakini naiba tu kidogo tu, naiba kidogo tu kujibu tu. Namtarajia muulizaji ana shauku ya kujua mambo. Ni kinyume na masala yaliyokuja jana. Jana alikuja masala yako nje ya maudhui bila kiasi. Masala yalikuja jana mengine anaulizia habari Saidina Hamza ametoka kwenye mifupa ya nani, ya makafiri ya Waislamu. Masala mengine yamehusu Bibi Fatima, kwa nini akasifiwa sana kuliko watu wengine. Alimradi ni masala ambayo mimi ningependa waulizaji, kama haitakuwa tabu, angalau waandike majina yao kwenye karatasi wanazoulizia. Ningependa kumjua huyu muulizaji ni nani, kwa sababu kama masala aliyokuja jana namchukulia mimi pengine mtu anashauka katika kujua mambo, lakini mimi asili ya kupewa na mashehe zangu maonyo maalum na kushikwa sikio, e bwana we, usije ukaruhusu kuja mbele yako masala nje ya maudhui, utakuja juta, utakuja kuichafua mandhari yote ya darasa, kwa sababu katika madarasa kuna mambo makubwa. Kuna watu hutumwa maalum, nendeni mkachafue darasa. Kuna baadhi ya madarasa huruhusiwi hata kuuliza, wachilia mbali kujibiwa suala nje maudhui, hata kuuliza hupati nafasi. Mimi nimetoa nafasi watu waulize, lakini iwe ndani ya maudhui. Sasa mashekhe wananiambia ya kwamba unaweza ukazungumzia habari iliyokuwa very sensitive, nyeti. Kama jana nilikuwa ninaishi katika al-istiqama juu ya nini Uislamu, halafu mara ghafla yanakuja maudhui nje ya masuala nje ya maudhui ile, pengine huwa malengo yake mtoe katika maudhui hiyo, kwa sababu sasa anazivuta akili za watu kuwa katika lengo la hatari. Iko hikma maalum, mbinu maalum ya kumtoa msemaji katika maudhui anaoendelea nayo, ni kwamba umvunjie ile spirit aliyokuwa nayo wakati ule. Lakini mimi muulizaji Simchukulii kama alikusudia hivyo. Na wengine huwa labda washakuwa na kasumba kasumba za kishia shia, washapewa pewa itikadi za kishia shia, wanataka kuleta fujo katika baadhi ya madarasa, basi huvizia katikati ya darasa imekolea, utia maudhui nje, masuala nje ya maudhui. Ndio maana nikawa mgumu sana mimi kutaka kujibu suala lolote lile nje ya maudhui. Huyu muulizaji ametumia ujanja. Mimi ningependa muulizaji, kama haitakuwa tabu, si lazima, ningependa kumjua nani kauliza, angalau jina lake kwa ukamilifu, atie anwani yake. Nikimjua muulizaji ni mtu wa darasa wa kudumu, yupo darasani makini kabisa, huwa ninapata kidogo idea huyu amekusudia nini katika maoni, katika masuala yake. Lakini napokuja suala humjui nani kauliza, unapata fikra mbalimbali, kwa nini likaja suala hilo wakati huu? Na huenda ikawa unavyofikiria pale ni sawa sawa, na huenda ikawa sivyo. Basi kama ataweza mtu atie angalau jina lake katika suala lake. Basi kuomba dua katika nyakati ambazo maiti shazikwa ni habari ambayo itakuja kuizungumza mbele bitafsiri, kwa upambanuzi, kwa upambanuzi mkubwa. Lakini Mtume mwongozo wake ulikuwa ni huu: akishafukiwa maiti sawa sawa, huwaambia Mtume waliohudhuria pale, taghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'alu, mtakieni maghfira ndugu yenu na mumuombee kauli thabiti kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sasa hivi mwenzenu anaulizwa masala hivi sasa. Kwa hivyo suala la kuomba dua pale ndilo hasa linalotakiwa wakati ule pale, linafaa. Na dua yenyewe basi ni kutaka Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti yule, na vile vile kumtakia maghfira kwa yote aliyoyafanya, na sio kumfundisha mambo yule maiti pale ya kuyajibu, ni kumtakia kwa Mwenyezi Mungu kauli thabiti na kumwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Suala lake la jingine anasema, je, mambo yote yanayomlazimu kufanyiwa maiti wa Kiislamu inafaa kurekodi kwa kanda za video? Ama kwa hakika, na hili suala vile vile limekuja nje ya maudhui, lakini kwa kuwa tuko katika ahkamu janaiz, angalau tuko kwenye subject, angalau tuko katika maudhui ya janaiz, naibia kuchukua nafasi vile vile, ikiwa kuna madhumuni maalum ya kurekodi kanda zile katika matendo yale, labda wanatakiwa Waislamu waone practically, kimazoezi hasa tokea mwanzo, maiti anakafiniwa, anaoshwa, watu wanaswalia, namna ya kuteremka kaburini, namna ya kuzika. Ikiwa lengo ni hilo, basi naam, itafaa Waislamu waone practically, kwa sababu ni matendo yanayokuwa magumu kufanywa ghafla ghafla haya, kwa sababu ni mambo ambayo wengine huwatokezea nadra tu, na ni mambo ambayo ya kila siku. Basi kila siku watu wanakufa, watu wataka waone kimazoezi, kimatendo, waone hasa watu wanafanya vipi, ili wapate kujua likitokezea la kutokezea vya kufanya ni vile, washazoea. Ikiwa malengo ni hayo, basi itafaa kurekodiwa. Na kama tunavyorekodi sisi darasa zetu hapa, malengo ni hayo, watu wakasikie, watu wakaone, watu wakapate kuwaidhika. Waliokuwa darasani wamepata faida, waliokuwa nje ya darasa, nje ya nchi wanafaidika vile vile. Ikiwa lengo ni hilo, itafaa kurekodiwa. La kama itakuwa ni mashow, kujionyesha tu kwamba fulani kazikwa na watu wengi na wamehudhuria mpaka maraisi na walikuweko mpaka mabodigadi wa rais na zilipigwa 21 gun salute na ilikuwa ama hapo itakuwa haifai. Ikiwa kuna lengo la kuwasomesha watu kwa kaseti za video zile, hapo itafaa. Na mwingine naye anauliza hivi, anasema kwenda mbio na jeneza inafaa? Na kuchukulia vile vile ndugu yangu kwamba ndo kwanza umekuja sasa darasani, laiti ningekuwa ninakujua wewe ni nani uliouliza, nisingekujibu swala hili, kwa sababu tayari tushapita hapa sisi kwenye ahkamu janaiz. Tumezungumza habari ya hadithi ya Mtume, asri'u bil janaza, nendeni haraka haraka na majeneza, na tukafafanua huo mwendo haraka haraka ni upi. Ni chini ya kwenda mbio, hamna ruhusa hata ya kutrot, hamna ruhusa kukimbia, ni kukazana mwendo wa kasi. Na vile vile hamna ruhusa ya kwenda polepole, asri'u, Mwendo atakao chapchapu ni kukazana chapchapu. Laiti ningelikujua nani unauliza nisingelikujibu, lakini sikujui, ndio maana nikakwambia niandikie kwa jina lako angalau. Kuna wengine kama nitawatambua ni watu ambao darasani hapa kila siku wapo, sitojibu swala kama hili. Wewe ulikuwa ukisinzia labda, na darasani usikubali kusinzia kabisa, uwe makini. Suala lake la pili anasema, je, kutia maji juu ya kaburi, sio kaburi eh? Kaburi ndugu yangu, sio lam, sio kaburi, kaburi. Kutia maji juu ya kaburi ni lazima au si lazima? Kutia maji juu ya kaburi si kitu chochote katika sheria ya Kiislamu. Na hili swala limekuja vile vile nje ya maudhui, lakini nimeibia ibia tu kwa sababu labda shauku watu wanayo kutaka kujua mambo mengi, na angalau tupo katika maudhui ya ahkamu janaiz. Angalau masuala yenyewe yamelenga ndani ya mambo ya mazishi, hayana umuhimu wowote maji yale kisheria, isipokuwa labda kuna baadhi ya watu katika miji yao, ardhi zao, siku za jua kali, mchanga wake unakuwa ni watifutifu, vumbi tupu, wanamwaga maji juu ya kaburi ili kaburi lipate kukamatana, angalau isio ukipita pepo pale likaondosha mchanga, soil erosion ikapatikana pale, wakaja wanyama wakafukua kwa upesi sana maiti yule. Ilikuwa ni hikma ya kuzuia udongo upate kukamatana, vumbi lipungue. Na ilikuwa wanapomimina hayo maji humimina kwenye kaburi lote, na sio kwa mpango maalum kwamba ulitunge shikio liko hapa, ukishapata shikio tena uende nalo mpaka miguuni huko, kwa kuitakidi kwamba sasa maji yale ndio yamemuamsha. Humuamshi kwa maji yale we. Huo ulimwengu ni mwingine leo nao mwenzenu huko we. Akaamshwa kwa maji yale, fukua tena na tena, baada ya kushakuyatia yale maji uyatazame yamefika wapi maji yale. Humwamshi kwa maji yale maiti bwana. Maiti sasa yuko katika ulimwengu mwingine kabisa, yeye yuko makini kabisa kwa alionayo huko, hana haja ya kuamshwa, yuko makini kabisa. Na Mola wake anamwambia fabasaruka alyawma hadidun, leo jicho lako limekuwa kali mno, leo unaona kila kitu ulichokuwa hukioni leo. Hayo ndiyo masuala yaliyokuja, angalau yamekuja katika maudhui, japokuwa mengine yamekuja katika habari ambazo bado hatujazifikia, tazungumza baadaye, lakini angalau yamekuja ndani ya ile habari ya janaiz, kinyume na masuala yaliyokuja jana. Sasa tunaendelea na ahkamu janaiz. Tulikuwa katika fatwa ya usulul fiqh kuhusu habari ya nasikh na mansukh, kuhusiana na tendo la kusimama wakati jeneza linapita au wakati maiti anazikwa. Na sasa tunaingia katika huo huo ukurasa wa 78 katika kitabu Ahkam al-Janaiz cha Muhammad Nasiruddin Albani. Tunaondokea nambari 57, 56. Tunasema kwamba wayustahabu liman hamalaha, na inapendezeshwa kwa maana inasuniwa kwa yoyote ambaye amembeba huyo maiti, an yatawaddaa, atawadhe baadaye. Kama kauchukua mwili wa maiti ni jambo lililopendezeshwa atawadhe, bali si lazim kutawadha huko kisheria, imependezeshwa, ni jambo zuri. Kama mtu kakamata mwili wa maiti basi atawadhe baadaye. Wayustahabu liman hamalaha, na inapendezeshwa kwa mwenye kubeba huo mwili wa maiti, an yatawaddaa, atawadhe. Kwa kupendezeshwa, ifahamike kupendezeshwa kwamba ni jambo jema, si lazima. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na pendekezo hili limekuja kutokana na tamko la mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliposema, man ghassala mayitan, yoyote mwenye kukosha maiti, falyaghtasil, baadaye naye pia akakoge. Ni pendekezo hilo, si lazima, ingawa utaona hapa kama ni amri, na katika usuli wal amru yaktadhi alwujub, lakini zimekuja dalili kuonyesha kwamba kumbe kauli ya mtume hii ilikuwa ni pendekezo tu, sio amri ambayo ni ibada, kama mtu akuifanya amepata madhambi. Ni pendekezo tu, na pengine pendekezo hili lina hikma ndani yake. Huenda baadhi ya watu wakigusa mwili ubaridi kama wa maiti vile hauna damu, huenda wakaathiriwa na mwili ule, wakaanza kupata tabu, wakaanza kupata homa, wakaanza kupata hofu. Pengine mtu hajazoea, hajapata maisha yake kushika mwili wa maiti. Siku ile mzee wake amekufa, amepitishwa kwa lazima na wazee wake, na wewe kamata sehemu fulani, sugua, kosha, sugua sehemu yako hiyo.
Tahamaki akawa anafanya pale, hajijui, hajitambui, moga woga umemshika. Sasa kwa kuwa ameshika mwili ubaridi, huenda mwili wake ukaathiriwa na baridi ile. Basi pendekezo la Mtume lina hikima maalum, yale maji ya kukoga, maji ya kutawazia, yataurejesha ule mwili katika hali yake ya kawaida. Na hata ukaona mambo ya janaba haya, akishatenda mtu tendo lile, basi kuna siri kubwa kwamba maji yapatikane pale yaje juu ya mwili kwa sababu ya kufufua baadhi ya vitu vilikwisha kuharibika pale, kwa sababu yale mani yanatoka katika mchanganyiko wa mifupa mingi, kwenye kila joint ya mfupa, tena mifupa mingine ya kichwani mpaka kwenye ubongo, visugudini, vidoleni, magotini, kwenye kila sehemu muhimu na muhimu katika mifupa mwanadamu. Wakati anapomwaga, anapotoa damu ile ambayo ni damu safi kabisa, hata Imam Shafi anasema ihfaz maniyaka fa innahu maul hayati, Muislamu yahifadhi sana manii yako, kwani haya ni maji ya uhai, yakikutoka yana taabu kuyarejesha. Ndiyo maana yale maji yanakuja kufufua cells maalum zilikwisha kuwa taabani. Ziko cells baada ya mtu kudischarge zinakuwa taabani, zimelewa na mtu hajichukui, mwili wake taabani, atakulala tu. Basi upesi upesi pale, kama atayapata maji mwilini mwake, basi anaurejesha mwili wake katika hali ya kawaida, unaanza kupata warmth ule mwili wake. Basi huenda iko hikima maalum ya kushika mwili ubaridi wa maiti, ama kwa kubeba ama kwa kukosha. Aliyebeba atawaze na aliyekosha akoge vile vile. Josho hili josho la sunna, si josho la wajibu. Na udhu huu ni udhu wa sunna, si udhu wa wajibu. Man hamalahu falyatawadda, na aliyebeba, kauli ya Mtume inasema akatawadha. Wa huwa hadithun sahihun, na hii ni hadithi ambayo sahihi, kama taqaddama bayanuhu fil mas'alati 31, kama ilivyotangulia ubainifu wake katika mambo tuliyozungumza zamani, nambari 31. Kwa yoyote ambaye anacho kitabu cha Ahkaamul Janaaiz akifungua nambari 31, sio ukurasa, nambari 31 katika mambo ya mazishi, 1 2 3, basi nambari yake ni 31. Hapo utapata kauli hizo tumeanza kuzungumza hapo kuhusu kukoga aliyekosha maiti na kutawaza aliyebeba maiti. Leo tunaingia biidhnillahi taala mlango nambari 13 ambao as-salatu ala aljanazati ni mlango muhimu sana kuhusu kitendo cha kusalia jeneza. Sasa kumsalia maiti ni mlango muhimu kwa sababu kama tunavyoonana humu tunapokwenda mazikoni, huwa Waislamu wachache tu ndio wanaosimama kumsalia mwenzi wao, ambaye mwenzi wao wakati ule katika kitu anachokihitaji ni kusimama Waislamu wasiopungua 40, kwa uchache 40, wafanye kwa ikhlasi dua zao kwa ajili ya mwenzi wao huyo, ili apate kushufaiwa na Mwenyezi Mungu. Katika kitu anachokihitajia maiti ni ile swala ya maiti, dua maalum watu wanaifanya kwa vitendo, wamemkabili Mwenyezi Mungu pale, wanamuomba kwa pamoja kwa ajili ya mwenzi wao yule. Mengine yote ambayo watu wanayafanya kwa wingi na mkusanyiko, pengine walikaa kitako msikitini kabla ya kusalia maiti, wakagawana misahafu au juzuu, wakasoma surati Yasini, wakasoma maulidi, wakafanya hivi, yale yote ni upuuzi mtupu, bali ni uzushi katika dini. La muhimu la kuhimizana Waislamu ni swala ya jeneza, na hii swala ya jeneza imemhusu mwanamke na mwanamume, na ndiyo lengo la kwenda kule mazikoni, kwenda kumswalia maiti. Yaliyobakia yote mengine hafifu, bali mengine ni uzushi. La muhimu linalokupeleka kule mazikoni kwa ndugu yako Muislamu ni kusimama kumtakia kwa Mwenyezi Mungu dua maalum. Tunaingia katika mlango muhimu sana huu, umemhusu mwanamke na mwanamume, na umemhusu mtu mzima, mtoto, kijana. Wengine hujiona hii dini kama si yao, haikuwahusu, wanabaki nje ya msikiti au wanajitenga mbali na kusalia, wanabakia watu wachache pale wanaosalia, ati kwa kuwa labda mtu hajui kusalia maiti, hajapata kusalia maiti. Si kazi ngumu ndugu yangu kusalia maiti, ndugu zangu kusalia maiti ni jambo jepesi mno. Tutaliona huko tunapokwenda mbele ya kwamba kusalia maiti ni takbira aghlabu tulizozoea sisi ni 4. Kuna baadhi ya hadithi imekuja takbira mpaka 5 mpaka 6 na kuendelea, lakini tuzichukulie hizi 4 ambazo tumezizoea ni sahihi. Mtume kasalia mara nyingi takbira 4 vile vile, Takbira ya mwanzo imama anapotoa takbira Allahu Akbar, na wewe vile vile ni kunyanyua mikono yako kuelekeza kibla kwa kusema Allahu Akbar. Kinachofuatia hapo ni kusoma suratul Fatiha, na ingawa zimekuja baadhi ya hadithi kwamba iko istiftahi ya sala pale kama sala ya fardhu vile vile, ile Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ziko baadhi ya hadithi zimekuja kuonesha kwamba alikuwa mtume akitumia hivyo. Lakini hata ukisema alhamdu pale ndio pahala pake alhamdu, unaisoma alhamdu hii hii unayosimama kusali sala ya fardhu. Takbira ya pili akitoa imam, wewe ni kumswalia mtume, na hakuna muislamu ambaye atakiwa haji kumswalia mtume. Na kumswalia mtume, ndugu zangu, sio ile sallallahu alayhi inayoitikiwa katika barazanji, si hivyo vile, au Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi kwa rhythm inakwenda kwa music, mara ya kwanza inapanda juu, mara ya pili inashuka chini, si hivyo vile. Ilipokuja amri kwenye Qur'ani Waislamu wamsalie mtume, masahaba ilibidi wamuulize bwana mtume, walimwambia inna Allah tabaraka wa taala amarana an nusalli alayka ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tukusalie, lakini fa kaifa nusalli alayka, vipi kukusalia mtume? Bwana mtume hakujibu yeye mwenyewe swala hili, alinyamaza kwanza mpaka ukaja wahi. Ulipokuja wahi, mtume akawaambia kunisalia mimi semeni hivi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii ndiyo sala ya mtume kwa ukamilifu mpaka mwisho wake, kama unavyoitamka katika tahiyatu unaposwali, ndivyo takbira ya pili kusalia jeneza unaitamka hii salatu ala nabii. Na ikiwa imam amekupa nafasi, unaona bado hakutoa takbira ya tatu, basi ongeza as-salatu ala nabii maratan thania. Ukiona imam naye vile vile amekupa nafasi, pengine na yeye anazileta 3, 5, 7, maana ni muhimu mno as-salatu ala nabii pale. Basi usikae kimya, na wewe rejesha ya pili, ya tatu, mpaka mwisho, mpaka innaka hamidum majid pale. Akiitoa takbira ya tatu imam, huu ni wakati sasa wa kufanya dua mahsusi kwa ajili ya maiti sasa. Na ikiwa hukuhifadhi dua yoyote refu uijuayo, basi hata kama utasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, wallahi rejesha mambo hayo hayo tu. Ee Mwenyezi Mungu, msamehe huyu na umrehemu, rejesha hiyo hiyo kama ndio hukuhifadhi. Na huku na hifadhi kidogo kidogo utaweza. Kama ndio huna kitu moyoni isipokuwa hiyo, basi sema hiyo hiyo, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Na kama unaweza kwenda zaidi, endelea, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu, rejea. Na kama ndio mwisho wako hapo, rejesha dua hiyo hapo hapo. Na huku lakini unahifadhi namna nyingine ya dua za kumwombea yule maiti. Ni katika wakati ambao anautaka sana maiti yule kusimama ndugu zake Waislamu ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, wakitimia 40 kwa kauli ya Mtume, basi dua zao pale zimekubaliwa na yule mtu huondoka katika adhabu pale. Takbira ya tatu ni kumwombea dua maiti. Takbira ya nne siwezi la wallahi hutotoka hata jasho, na kama zitahesabiwa dakika sijui kama tutafika angalau 10. Na kuna mwala mwingine huripuliwa ripuliwa swala ya maiti, huwezi kujua kama mtu kasema alhamdu angalau huyu, lakini maana baada ya takbira ya mwanzo ile Allahu Akbar, wewe kama utakamata alhamdu ukifika iyyaka naabudu, kisha takbira nyingine pale pale, hukufika popote, kisha takbira nyingine pale pale, ukifika popote. Sijui wanasalia vipi. Mimi nina challenge, kuna baadhi ya maimamu wanafishwa pale hawasemi chochote, wanakaa mbele pale kimya, kwa sababu hata kama utakwenda super speed utajitahidi, huyu nataka nimfukuze mpaka twende sambamba, huyu asimpite. Utajitahidi kusema alhamdu bila kituo, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, utakwenda mpaka spidi hiyo, basi naam, atakupita. Yeye ni sprinter gani huyo kutamka huyu? Lakini amekuwa ni sprinter bila kiasi kutumia ulimi wake. Ana sprint vipi huyu?
Wallahi, peleleza baadhi ya sala za jeneza, huwahi kufika popote. Yeye kishapiga takbira, kishapiga sambamba nne, tena salamu yamekwisha, yanayofukuziwa pale mengine pole pole. Al-Ikhlas 11. Oho, hizo tena ndo sikwambii tena. Ikhlas 11, inna anzalnahu tatu, sijui kitu kadhaa kadhaa kadhaa, yote yanayofuatia pale hayana maana. Ile swala ya maiti ndiyo iliyokuja kisheria, ndiyo Nabii Muhammad kaifundisha. Baada ya salamu pale, kumtolea salamu, kutoa salamu katika jeneza lile, hakuna chochote ambacho kimefuatia pale kwa Mtume wala khalifa wa Mtume wala masahaba wala matabiina. Hakuna Ikhlas 11 pale wala chochote kingine kile. Na ile Al-Fatiha nyingine ya pale imetoka wapi vile vile? Na hiyo Al-Fatiha ya kweli kweli ulitakiwa wewe uisome ndani ya sala ile ya kumwombea dua maiti. Khalas, baada ya kutoa salamu utasikia ila hadratin nabii, ila hadratin nabii al-Fatiha wa ila ruhi al-Fatiha. Baada ya kutoa salamu pale, bwana mtu na akatafute popote pale, kama kuna riwaya mbovu mbaya chafu inanuka ama sahihi haibaki baki, ama akatafute riwaya ya uongo, hadithi ya uongo chafu imeoza kwenye majaa ya taka, atuletee kwamba pale imepokelewa kwamba Mtume akifanya hivi baada ya salamu pale kumtolea maiti, ili na sisi tupate kuishi katika uongozi wa Mtume. Tunautaka sana ati huo, muhimu sana ati huo, ili tupate kuyapata hayo. Kama huwezi kuyaleta hayo, basi yake uskut, nyamaza. Ukishamaliza pale usizushe chochote katika dini ya Mwenyezi Mungu hii. Utakwenda kupata taabu mbele ya Mola wako siku ya Kiyama, ukiulizwa pale ulifanya vile, ulipata wapi, kafundisha nani? Leo tunaingia katika salatu ala janaza, swala ya jeneza leo, na ni muhimu sana Waislamu bwana kusalia mwenzi wao. Maiti huwa anataraji sana dua za ndugu zake pale, wengine hujitenga mbali, hakuhusiana nalo mambo yale, lakini hitimani oho, watajazana tele na kila mmoja atapokea juzuu, japo kuwa atatukana kwenye Qur'ani, mle atapokea juzuu atukane, kwa sababu baada ya muda mfupi pale kinakuja kitu kiitwacho kikato. Hicho ndio kilichoendea mtu, na hichi kinakutoa roho nini Muislamu wewe? Kilo moja yake hata shilingi 5,000 haijafika mpaka sasa hivi. Kilo moja ya halua haijafika hata 5,000. Hivyo wewe kutamani kwako, na huwezi kula kila siku ile, sana sana wiki mara moja, labda mwezi mara mbili, namna kama hivi. Huwezi kuila kila siku ile. Hivyo haikujii wewe hamu ile ukaenda ukaipata ya kukutosha kilo moja mbili tatu hivi. Lazima mzulie Mtume wa Mwenyezi Mungu uongo katika dini yake, msome some kitu pale, alafu bakiza kitu hicho. As-salatu ala janaza, swala ya jeneza. Was-salatu ala al-mayyit al-muslimi, na swala juu ya maiti muislamu fardu kifayatin, ni lazima yenye kutosheleza. Nini maana ya kutosheleza? Maana ya kutosheleza, wakiifanya baadhi ya watu, wengine wanakuwa wamenusurika na kupata madhambi. Ama kama hakuna hata mmoja atakayefanya hivyo, basi lazima watu watapata madhambi wakitofanya swala hiyo. La kusikitisha, swala hii ya jeneza pamoja na kuwa ni fardhu kifaya, lakini ina umuhimu wake maalum kwa ajili ya maiti yule. La kusikitisha kwa upande wa wanawake, wanapokwenda mazikoni huwa wanakwenda na kawaida maalum itakayofanywa na wanawake pale mazikoni. Hujapata hata siku moja kukuta wanawake wamesimama wanasalia jeneza, na pale ndugu yao anawahitajia sana mzee wao, jamaa yao, kaka yao, mama yao, baba yao, anahitaji sana wasimame pale wasali pale swala maalum. Baada ya kusha kukoshwa maiti, wanahitajia sana pale swala waiswali. Basi upande wa wanawake tena ndo hakusemeki, ndo zero. Angalau wanaume wanapatikana na baadhi ya mahala wanapatikana wengi sana, misikiti kujaa. Lakini kwa upande wa wanawake asimame hata mwanamke mmoja kusali jeneza. Wanachotendea pale kuhimizana, kuulizana. Wanakodiwa watu maalum wanaokwenda kuomboleza mazikoni. Wenyewe wakikaa pale kina mama, basi husema kwamba hii ni harusi au ni maziko hii, mbona hivi tumekaa kama tumekaa wapi? Hebu kamchukueni bibi fulani sasa hivi mtaona hapa kama leo kafa mtu hapa, kwani kafa binadamu au paka? Kwani paka huyu?
Wanaona kule kulia sana ndo msiba mkubwa sana, ndo kumpenda sana maiti. Kumchukia sana maiti ukilia we, kumwadhibu sana maiti kama una habari. Almayitu yuadhabu bibukai ahlihi, maiti huadhibiwa kwa vile vilio vya watu wake. Pindipo kama alikuwa anajua watafanya vile, asiwakataze, yumo kwenye mkumbo ule, ataadhibiwa nao. Ama kama aliwakataza basi hahusiki, au kama kahusia kwamba mimi hapa wanangu sheti mkusanyane, kike kiume, hasa nyewe wajukuu nyie, nyinyi ndo mtoke mpaka chozi la mwisho, sheti muonyeshe uchungu, basi kishangamia maiti huyu, kishangamia. Labda wale waliohusiwa wauvunje wasia ule usitekeleze, watamnusuru mzee wao, na kama watamfanyia pale washamwangamiza, yeye anaadhibiwa kule. Kwa upande wa kina mama watakusanyana mitaani pale, wazongee mitaani mpaka vichochoroni, wengi sana wanakuwa, lakini huwa wanasoma baadhi ya visomo ambavyo havina mahusiano yoyote na pale mazikoni, na mara sasa wanajuzua pale wasome khitma kisha khitimishe, na pengine pasome barzanji kabisa na maulidi ya madihi kabisa na kasida kabisa pale. Kama wangesimama wakamwelekea Mwenyezi Mungu na wao wanawake kabla jeneza kwenda msikitini kusaliwa au pahala pengine kusaliwa, maiti kishakoshwa pale, wanahitajiwa wanawake pale watoe na wao dua zao za mwisho kwa ajili ya mwenzi wao yule. Hii sala maiti ni fardhu kifaya iliyowahusu wanawake na wanaume. Na maana ya kutekeleza, wakiifanya baadhi ya Waislamu, Waislamu wengine wanakuwa wamenusurika na kupata madhambi. Lakini kama hakuna hata mtu mmoja atakayefanya hile, basi wote wamekuwa katika jukumu la madhambi. Nini dalili ya kwamba hii kusalia maiti ni fardhi ya kutosheleza? Wakiifanya baadhi wamenusurika. Dalili iko wapi? Liamrihi sallallahu alayhi wasallam biha, imekuwa ni fardhi lazima ifanyike kwa sababu ya amri ya Mtume. Katoa amri iswaliwe sala jeneza, na amri ya Mtume hiyo imekuja fi ahadithin, katika hadithi nyingi. Azkuru minha, anasema Al-Albani, mimi nitataja katika hadithi hizo hadithu Zaid ibn Khalid al-Juhani, hadithi moja ya bwana Zaid ibn Khalid al-Juhani nitaitaja hadithi hiyo, imeashiria ulazima wa kusaliwa maiti, lakini Mtume kaileta pale kwa namna ya kifaya. Wakifanya baadhi, basi wengine wamenusurika na kupata madhambi. Hadithi yenyewe ni hivi: anna rajulan, yuko mtu mmoja, min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, katika masahaba wa Mtume, tuwufia, alifishwa yauma Khaybar, siku ile ilipopatikana ngawira katika vita vya Khaybar. Vita vya Khaybar ni vita ambavyo Mayahudi fulani pale Madina walipovunja mkataba na Mtume baada ya kuahidiana mkataba rasmi, wakaenda kinyume. Basi bwana Mtume alikwenda kuizunguka ngome yao ya Khaybar kwa muda wa siku 21 mpaka chakula kikamalizikia Mayahudi, wakatoka na bendera nyeupe wamesalimu amri. Mtume asikubali kusalimu amri kule, ilikuwa ni uongo. Wakachinja Mayahudi wanaopata 600 pale siku ile. Anatizama kila aliyobale, aliyekuwa mtu mzima na akili yake, ana kichwa kinakwenda siku ile, aliyokuwa mtoto mdogo tahta albaligh anaachiliwa siku ile. Basi zikapatikana ngawira nyingi za Mayahudi siku ile, mali mengi sana. Huyu bwana mmoja miongoni mwa masahaba ikatokezea kuwa ndio ahadi yake siku ile, akafa siku ile. Anna rajulan min ashabi nabii, mtu mmoja katika masahaba wa Mtume, tuwufia, alifishwa yauma Khaybara, siku ya vita vya Khaybari. Fadhakaru dhalika lirasulillahi, masahaba wakamtajia Mtume wa Mungu, hapa leo mwenzetu mmoja ametoka, amefariki dunia, na yeye ni sahaba mashuhuri sana, na wanamuelewa watu mtu yule, ushujaa wake anapokuwa vitani, wanamuelewa imani yake ilivyo, hususan ikitokea vita, basi namna anavyostand kwenye vita ni ajabu kubwa kabisa. Ilibidi wakampe habari hii bwana Mtume kwa umuhimu wake mtu yule. Faqala, Mtume baada ya kupewa habari ya huyo bwana akasema kuwaambia masahaba hao, sallu ala sahibikum, Nendeni mkamswalie huyo mwenzenu. Ina maana yeye mwenyewe Bwana Mtume anajitenga hapo, hatakuwemo katika swala. Kujitenga kwake Mtume huku kwanza kulikuwa kuna maanisha kumswalia maiti ni fardhi kifaya, wakiifanya baadhi ya Waislamu wengine wamesalimika. Mathalan, kuna Waislamu pahala watamswalia mtu, basi hakuna haja tena hata kuswaliwa salatul maiti alghaib, madhali kule kasaliwa. Lakini kama itapatikana habari kwamba kule aliko hakuna hata Muislamu, hakufanyiwa jambo la Kiislamu, hakuzikwa Kiislamu, hakupatikana kabisa maiti yake, kazama baharini hivi na hivi, basi naam, watasimama Waislamu kumswalia maiti ambaye ghaib haonekani mbele yao. Lakini kama kuna hakika 100% wapo Waislamu wamefanya mazishi Kiislamu, huwa tena hakuna haja ya kumswalia salatul maiti ghaib, kwani tendo hilo halikupatikana wakati wa Mtume wala masahaba kusalia maiti ambaye kesha saliwa mji mwingine na Waislamu wengine. Tayib, faqala sallu ala sahibikum, Mtume akasema mswalieni mwenzenu. Alipotoa tamko lile Bwana Mtume, masahaba wakafahamu kwamba Mtume hatakuwemo katika orodha wanaosalia, na wao walikwenda kumwambia kwa ajili ya kuja kumswalia mtu yule. Maana Muislamu akipewa habari ya kifo cha mwenziwe, malengo ni kwamba aje kuswalia, na si kama anajulishwa ajue tu, ni kwamba anaitwa kuja kutoa dua yake pale siku ile maiti ndo safari yake, anapelekwa kwenye handaki shimoni. Waislamu pale siku hiyo wamalize kila dua zao wanazoziweza pale kwa ikhlas, kumtakasia yeye peke yake siku ile dua. Bwana Mtume akaambia Waislamu, swalini nyinyi. Fataghayarat wujuhu nnas lidhalik, zikabadilika nyuso za watu kwa ajili ya tamko la Mtume hili. Kwa nini Mtume hasalii? Baadhi ya wanafiki pale wakapata fursa ya kushuna. Tunakwambia zamani sisi bwana. Bwana huyu mtu anakalabaa huyu, anasalia watu maalum tu bwana wewe. Huyu anamjua nani huyo nyinyi bwana wewe? Mtume sasa hivi huyo bwana. Baadhi ya wanafiki wanapata sababu ya kutia vitu mle vya hatari. Na baadhi ya wenye imani ndogo ndogo kidogo pale wanajiuliza kwa nini kwa hivi? Kumbe Mtume ana malengo yake mwenyewe. Fataghayarat wujuhu nnasi, zikabadilika nyuso za watu pale. Lidhalika, kwa ajili ya tamko la Mtume hilo kwamba mswalieni nyinyi mwenzenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona zile nyuso namna zilivyobadilika na kwamba zinaona uchungu sana, akawaondolea mushkili kabla ya kuulizwa kwa nini ya Rasulullah. Yeye mwenyewe alihisi kwa saikolojia yake alionayo. Faqala, ndipo Mtume akasema, inna sahibakum, huyu mwenzenu, ghalla, amefanya khiana. Kwenye Qur'ani Sura Ali Imran imekuja aya ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq, msifanye khiana katika dini yenu, msilete jambo ambalo Mtume na Mwenyezi Mungu hawakulifundisha, na wala msifanye khiana ya jambo lolote ambayo ilikuwa litokezeshwe mbalimbali waziwazi jambo lile. Huyu mtu alikuwa akafanya khiana, khiana yake aliifanya kwenye mali ya ngawira. Ghalla fi sabilillahi, amefanya khiana katika mambo ya sabilillah, yani mali ya ngawira. Alikiona kitu huyo akaona hiki kidogo mno, atanijua nani? Na mimi nakihitaji, kimekauka kwa mwanangu hichi. Maana innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Pengine mtu katika mambo yale ya ngawira huwa anamuona mwanawe pale, kwa mfano kakuta kitu kitoto pale, Mayahudi akitumia tumia labda baskeli miguu mitatu kwa mfano, anaanza kumfikiria mwanawe mwaka mmoja unusu, nikimpatia mwanangu ile ni hii. Anaanza kumfikiria mwanawe kwa kidani kile, anaanza kumfikiria mwanawe kwa kitu kadhaa kadhaa. Yule akaona kitu hichi kidogo mno, na ni mali ya ngawira, wana haki nayo Waislamu kuila, ni halali kwao. Akabania bwana, hakuipeleka kwenye chungu ya ngawira kugawiwa na Mtume. Ghalla fi sabilillah. Basi wale masahaba waliona kwamba hapa sasa Nabii Muhammad atatuletea mambo ya matatizo, fulani ndiye kabanie, maana hakuelekea, hakuelekea, thumma hakuelekea. Na ndiyo maana Imani si kitu ambacho kina lebu kwa mtu utaona kwamba lebu yake fulani, huyu ana imani kubwa sana huyu. Hakuna lebu ya imani bwana. Al-imanu amrun sirri wattaqwa amrun sirri, na ndio maana saumu ikawa ni amrun sirri, imekaa pamoja na imani na takwa pale. Ni mambo ya siri haya. Wao masahaba wanamuelewa ni yule sahaba mkubwa mwenye imani kubwa, wanakataa pale kwamba haiwezekani fulani kufanya tendo kama hilo. Usimkatalie binadamu. Ingelikuwa tuko katika mambo ya michezo, kila position uwanjani huwa ina nambari yake, na ukiona nambari hiyo basi ujue fulani ndio huivaa nambari hiyo, japokuwa humuoni uso wake, basi wewe nambari ile ukiona mgongoni ujue yule ni fulani, aghlabu huvaa nambari ile, label yake ndio hiyo. Lakini katika upande wa imani hakuna label ambayo mtu alama yake ni hii kwamba ana imani kubwa sana. Ni siri baina yeye na Mola wake. Mtume anawaambia huyo fulani ghalla, mimi siwezi kusalia jeneza la maiti ambaye amefanya khiana fi sabilillah. Lakini jambo hilo likifanywa na nyinyi jaiz kwa cheo cha mtume, pale lazima aonyeshe mikakati maalum. Kwa mfano, mtu kaishi Muislamu, anatamka shahada mbili, anajua kwamba wajibu wa sala juu yake upo, anajua funga ni wajibu, lakini akaishi katika dunia hii haswali, hafungi, hana lolote la Kiislamu. Baadhi ya maulama wanasema kwa kuwa anatamka shahada mbili asinyimwe matendo yote ya kufanyiwa ya Kiislamu kama kukoshwa, kukafiniwa, kusaliwa na kuzikwa. Lakini kuna baadhi ya watu pale lazima waonyeshe mikakati. Kama kwa mfano enzi za Mtume, Mtume akijitenga pale ataonyesha kwamba leo maiti huyu amekosa dua ya Mtume. Kama kuna enzi za makhalifa pale amiri almu'minina anatakiwa akae kando pale, maiti yule amekosa heshima ya kupata dua ya amiri almu'minina. Na ikiwa ni enzi za watu wengine tu nyadhifa zao, kwamba yeye labda ni kazi mkuu, yeye pale alipo labda ni mufti, labda pale alipo yeye ni shekhe, labda pale ni imamu wa msikiti, atajitenga awaachie Waislamu wengine, ionekane kwamba do amekosa kusaliwa na watu muhimu sana huyu. Kwa hivyo watu wapate kutaadabu, wajue ni jambo kubwa sana katika dini. Lakini baadhi ya wanavyuoni wamekata tu kwamba hafai kusaliwa kabisa. Wengine wakapita katika taratibu za kiusulu fiqh, wakamuona kumnyima mtu mwenye kalima la ilaha illa Allah mambo ya Kiislamu, wamesema kwamba huenda ikawa ni makosa, tumfanyieni. Lakini baadhi ya watu watajitenga. Tutayaona hayo inshallah tunapokwenda mbele huku. Albani ataeleza bitafsili kwa ufasaha mkubwa sana mbele huku. Basi wale masahaba baada ya kuambiwa vile, ikabidi sasa watafute hakika. Fatashna mataahu, wanasema tukaanza kupekesheni, tukapekua mizigo yake ile. Yule bwana, fungua mkoba huu hamna kitu, fungua mkoba huu hamna kitu, sachi kwenye mifuko yake namna kama hivi, onyesha kitu kadhaa kadhaa. Tukaanza kumpekesheni mtume wa Mungu. Wanamuelewa, wama yantiqu anil hawa, ile habari lazima kapewa na Jibril, na lazima Mwenyezi Mungu ndo amemtuma Jibril ampe habari mtume. Ama kuhusu ile mali ya ngawira ni halali kwa ummati Muhammad, kama mtume alivyosema, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, nimepewa mambo matano mimi ambayo hakupewa yoyote kabla yangu mimi katika mitume. Katika matano hayo ni kwamba nusirtu bi ar-ru'ba masirata shahrin, nimenusuriwa mimi na woga mwendo wa mwezi mzima. Woga ulipo na mtume alipo ni masafa ya mwezi mzima, ndo mtume aogope, hana woga kabisa. Hicho ni kitu ambacho hakuwa nacho mtume yote kabla yake Muhammad. Waju'ilat liya al-ardu masjidan wa turbatuha lana tahuran, na nimepewa mimi ardhi yote ni msikiti na udongo wake kwa ni chombo cha kujitahirishia. Fa ayyuma rajulin adrakathu as-salah falyusalli, yoyote ambaye itamfika sala popote alipo, isipokuwa jaani, isipokuwa kwenye mahala wanapokogeshea wanyama, isipokuwa mahala wanapochinjwa wanyama, isipokuwa katika makaburi, isipokuwa katikati ya njia, na isipokuwa kwenye paa la Kaaba. Humu ni mahala kwa sabaa, hamfai kusaliwa kwenye najisi, kwenye vyoo na hivi na hivi.
Lakini ardhi yote ni msikiti, akiwa kondeni mtu, akiwa popote pale anaweza kaabudu Mwenyezi Mungu pale, na akiwa ana maji au ana maradhi, maji hayamfai, basi udongo ni chombo cha kujitahirishia. Hayo ni mawili. Anasema Bwana Mtume, wa uhillat liya alghanaima, na nimehalalishiwa mimi mali ya ngawira kuwa ni halali nitumie pamoja na umati wangu. Hiyo mali ya ngawira ilikuwa si halali kutumiwa na watu waliopita kabla Nabii Muhammad, kama tulivyoona hadithi katika Riyadhus Salihina ya kwamba wakati huo wa nyuma ilikuwa mali inayopatikana kwenye ngawira vitani inakusanywa na mtume wa Mungu anatoka na gurupu ya waumini wanaipeleka pahala penye uwanja wa nafasi kama Mnazi Mmoja vile kwa mfano, wanaiweka mali yote ngawira uwanjani, wanamuomba Mwenyezi Mungu aipokee mali ile ya ngawira, akubali vita vyao ni vya halali, ikiwa hamna ghilba yoyote, ikiwa hamna khiana yoyote, ikiwa hamna mtu aliyoficha kitu, Mwenyezi Mungu huteremsha moto pale kimeujiza, ukaja ukaunguza ngawira ile ya kwamba wamekubaliwa ibada yao sahihi. Lakini ngawira ilikuwa si halali kwa wao. Hata ikatokezea wakati mmoja walitokezea watu wakabania dhahabu yenye ukubwa kama kichwa cha ng'ombe, waliifanyia khiana dhahabu ile, wakaona hii haiendi katika mali ya jumla jamala, tutaificha. Ulipowadia wakati wa kuomba Mwenyezi Mungu aikubali mali ya ngawira alete moto, moto haukuja kuangamiza mali ile. Yule mtume akamwambia, inna fikum ghululun, hakika kati yenu kuna mtu kafanya khiana. Falyubayi'ni kullu qabilatin, na lije nipe mkono mimi kila kabila lenu, mchague kiongozi wenu. Ikawa mtume kaleta mkono wake, wanapita kila mmoja pale akimbai mtume. Mtume kwa amri ya Mwenyezi Mungu, muujiza wa Mwenyezi Mungu, ulipofika mkono wa mtu mmoja pale, akahisi katika ilmu alompa Mwenyezi Mungu kwamba khiana iko kwenye kabila lile, akamwambia, wewe kabila lako, kama si wewe basi kabila lako ndio limefanya khiana katika vita hivi. Yule akaenda akasema na kabila lake, akamwambia, jamani, leo hapa mtume wa Mungu asije akaomba nakama kwenye kabila letu, jitokezeni mkamdai kabila langu, piteni mmoja mmoja mkampe mkono mtume wa Mungu. Wakapita kabila lake mtu mmoja mmoja, wakatokeza wawili, mikono yao pale ikagandamana na mkono wa mtume haitoki, kila akiivuta haitoki. Akawaambia, fikumul ghulul, kwa kati yenu nyinyi kuna mtu kafanya khiana, na kwa salama yenu hapa, kabla hajaja maangamizo, leteni mlichokificha. Wakenda wakaichokoa dhahabu iliko ina ukubwa kama kichwa cha ng'ombe, wakaileta hii hapa. Akawaambia, naam, sasa ipelekeni uwanjani pale tumuombe Mungu. Baada ya kuwekwa tu moto ukaja ukaiunguza ngawira ile. Wa uhillat liya alghanaim. Nabii Muhammad anasema mimi nimehalalishiwa na umati wangu kutumia mali ya ngawira ni halali. Kwa udhaifu tulionao, tumeonekana watu dhaifu, tutaishi katika zama imani zimepungua sana kwa watu, tukapewa haya na hizo taka za ngawira, kuleni kuleni ngawira halali kwenu. Anasema Bwana Mtume, wa utitu shafaa, na pia mimi nimepewa uombezi wa siku ya Kiyama. Hakupewa kauli hiyo kuombea pale ila mimi peke yangu. Na jambo jingine vile vile, wa kana nabiyu yub'athu ila qaumihi khassa, na kulikuwa wakati huo mtume anatumwa kwa watu wake maalum. Wa bu'ithtu ila nnasi amma, mimi nimetumwa kwa watu wote. Haya ni mambo matano anasema Mtume, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. Basi ngawira ni halali kwa Mtume Muhammad, lakini hakuna ruksa ya kubania chochote katika mali ile mpaka igawiwe na mtume mwenyewe. Wewe chukua hichi, wewe chukua hichi, wewe katika vita hivi hutopata kitu, na mtu aridhie kwamba siku ile kaondokea hapa tu. Na anakuja pewa maskini ya Mungu mwingine hajaenda vitani, anaitwa njoo uchukue maji ya ngawira hiyo. Hapana kulalamika, unanyamaza kimya kabisa. Mtume anapofanya wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aya ile kwa hakika ilishuka siku za ugawaji wa ngawira, lakini amun, imekusanya mambo yote. Tayib, basi fafatashna mataahu, tukaenda kupekua pekua mizigo yake yule bwana, ala fawajadna khirzan, tukuta iko chain ya dhahabu min khirzi lyahudi, katika mikufu ambayo huitumia Mayahudi kuvaa, la yusawi dirhamaini, chain ile Ilikuwa haifiki hata dirham mbili thamani yake, dirham mbili haifiki. Lakini binadamu ndio binadamu, kila mtu anaathiriwa na kitu kidogo, atapata mitihani mingi mingi migumu migumu, atakuja kuanguka pale padogo hapategemei kwamba ataanguka, hapo ndipo ataanguka. Ndio maana Mtume akasema la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, msidharau katika kutenda wema chochote kile, na wala msiudharau ubaya ukasema hichi tu, hichi tu hivi. Usidharau, pengine wema ule uliodharau ndio uliojaza mezani yako, ukaambiwa umebahatika, pita katika janna, mezani yako imefanikiwa. Pengine ile dhambi ambayo ulidharau ndio ile itakayokutosa kwa jahannam, dhambi ile ile ambayo ndogo sana ile. Fawajadna khirzan, tukakuta kuna kama silsil ya mkufu, min khirzi yahudi, katika mikufu wanavaa Mayahudi, ambayo la yusawi dirhamaini, haifiki thamani yake hata dirham mbili. Binadamu ilimtoa imani ile, akaona nitabania, nitaficha, siipeleki kugawiwa hii. Kwa hivyo hadithi hii imetufundisha mambo mengi, likiwemo lile la maudhui yetu kwamba swala ya jeneza ni fardhi, kwanza lazima, lakini kifaya yatosha kufanywa na baadhi ya watu, na wengine kama hakufanya basi hapana lawama. Na faida inayopatikana nyingine kwenye hadithi hii, kule kujitenga kwake Mtume katika jambo hili la mtu huyu kunaonyesha kwamba anamtia adabu, na kunaonyesha kwamba wengine wataadabu, watakosa kusaliwa na Mtume. Na mtu akikosa enzi hizo kusaliwa na Mtume, ina maana ameikosa shafaa ya Mtume ya Kiyama. Ndio maana yake kuna uzito maalum pale. Ndio Mtume kama anakufa mtu pale, sahaba mzuri sana, hata kama alikuwa kazi yake duni, kufagia msikiti, kutia manukato, akiwa hamuoni huulizia Mtume yuko wapi mtu fulani? Yule amekufa toka juzi. Kafa toka juzi? Kwa nini msinipe habari mimi ya kifo chake yule? Walilidharau watu jambo lake kwamba mtu wenyewe hajulikani sana si. Na halafu waliona kumtoa Mtume wa Mungu nyumbani kwake jua kali kuja mpaka huku kusalia, waliona kama wanamtaabisha Mtume wa Mungu, wakafanya jambo lake kimya kimya. Na inasemekana kwamba ilikuwa ni usiku usiku, wakafanya kumpeleka kaburini usiku usiku. Mtume hamuoni siku ya kwanza ya pili pale, akaulizia. Alipoambiwa kafa zamani, akaambia dulluni ala kabriha, nionyesheni kaburi la mama yule aliyokuwa akifagia msikiti yule. Akaenda Mtume mpaka pale kaburini, ikabidi ni dharura kwake yeye kuisalia sala maalum. Akisha Mtume akasema inna hadhihi alqubur, kama hamtaamini nitakwambieni, haya makaburi haya mamluatun dhulma, yamejazwa kiza cha ajabu, kiza totoro, kiza totoro. Idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, kiza ambacho mtu kama akitoa mkono wake atizame saa ngapi, ule mkono hauoni ule, hakurubii hata kuona mkono wake katika kiza cha kaburi. Dhulmatul qabri. Wa inna salati tunawwiruha, sala zangu huyanawirisha ile makaburi kati ya nuru. Kwa hivyo akifa mtu sheki mnambie, nende mimi nitaombe dua, dua yangu mimi ni muhimu mno kwa Waislamu. Sasa Mtume dua yake ni muhimu mno, anapojizuilia mtu kumsalia akawaambia masahaba salini nyinyi, ina maana kwamba kafanya jambo baya sana katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo naonyesha hapa ni kutiwa adabu watu walikuwa hawafanyi mambo ya ibada kama kuswali hivi na hivi na hivi, yatakatiwa adabu. Wataachiwa baadhi ya watu wafanye mambo yale na wengine wajitenge, ili ipate kuonekana mikakati ya dini ilivyo.